Leo kama kawaida nitaenda kutoa maelekezo namna gani unaweza ukapata matokeo fulani kupitia mechi fulani. Hizi ndizo mechi zetu za leo na hapa nimeingia upande, nimefika hapa nikaingia hapa all, hapa all, umeona? Na hii ni DB bet. DB bet kama una account ingia tu Google, andika DB bet, fungua account yako. So kishaingia hapa utachagua mechi ambayo unaona inavutia, mfano mechi ya Benfica hii hapa. Ukishafika hapa utagusa huku vidoti vitatu. Ukishagusa huku utaenda kuangalia statistics hapa kama kawaida, utaenda kuangalia recent game hapa, utaweza kuona Casa Pia na Braga alishinda Braga lakini kwa goli moja. Benfica alisare 1-1, alicheza na Casa Pia pia mechi ya mwisho. Braga alicheza na Casa Pia na Benfica alicheza na Casa Pia. Sasa hii ni kujuze tu kwamba hii ni mechi ambayo inaweza kwenda kutoa magoli matatu, lakini pia Benfica anaweza akashinda kwa sababu mechi ya mwisho alisare. Kwa hiyo mechi hii ana uhitaji mkubwa wa ushindi, kwa hiyo lazima atahitaji kutaka kupata hata goli moja, na Casa Pia naye anaweza akajitahidi akapata goli moja au akafungwa hata goli tatu. Kwa hiyo mechi hii unaweza kuomba goli tatu. Tunaweza tukafika hapa tukaomba goli tatu. Itakuwa na odds nzuri sana goli tatu hapo. Ya, kumbuka kama una DB bet, ingia Google andika DB bet, fungua akaunti yako na sehemu ya promo code weka neno bure. Ukiweka bure utapokea bonus hadi 100%. Zipo mechi nyingi sana wakina Leeds hawa tutaenda kuangalia wakina Azikimali hawa, tutaenda kuangalia hapa okay, tutaenda kuingia hapa, tukishaingia hapa upande wa statistics hapa, tukishaingia hapa recent game hapa. Okay, mechi hii imefuzu. Mechi ambayo mbinu ambayo imefuzu ama kanuni ambayo imefuzu, kwanza mechi ya mwisho imetoka 2-1, Azikimali amefunga 2-1. Kwa hiyo mechi hii ukiona inatoa 2-1, yani timu ambazo zinafungana, ligi ambazo zinafungana. Kwa hiyo Netherlands League 2 wanafungana. Kwa hiyo kama wanafungana hawa under 20 sijui wanaitwaje sijui, kama wanafungana, ukiona matokeo ya mwisho imetoka 2-1, basi matokeo yanayofuata yanaweza kutoa magoli, na pia akitoa 2-0 ama 0-2, kwa maana kwamba mechi inayofuata basi inaweza ikatoa magoli. Lakini hapa nimeona huyu De Graafschap anaweza akapata matokeo, lakini pia Zikimali anaweza akapata matokeo kwa maana magoli. Kwa hiyo hii inaweza ikatupa sisi option ya kuweka goli mbili, lakini moja kwa moja tuweki, tutaenda kuangalia nyingine zaidi. Nakumbuka jana kuna uchambuzi nilifanya, kuna mechi niliichambua nikaiacha, ndio ikatoa hiyo hiyo, na ndio jinsi inavyokuwa kwenye hii betting. Unaweza ukachagua option, umeona, ukaona kwamba inaweza isitoe. Kwa hiyo inaweza isitoe, mwisho wa siku ikaja kutoa hapa vidoti vitatu. Na nikwambie tu hapa kabla hata sijachambua, hii ni mechi ambayo nitaenda kuiweka VIP hii hapa. Nitajua mimi naendaje kuiweka. Pisa alifungwa na Juve goli nyingi sana, mechi hii anahitaji azuie Pisa na atacheza mpira mzuri kutafuta matokeo. Empoli alisare. Kwa hiyo mechi hii itakuwa ni mechi ambayo ni ngumu sana. Ngoja nikaangalia wenyewe kwa wenyewe walivyokutana head to head. Ingia hapa head to head hapa walivyokutana, nani mkali? Pisa ngona alishinda ugenini, Empoli alishinda goli tatu. Kuna muda Empoli alishinda, sasa hivi Empoli ameporomoka. Sasa hii mechi kwamba wenyewe waga wanatoaga jiji, si unaona hizi jiji hizi wanatoaga jiji hawa wenyewe. Kwa kama wanatoa jiji, nadhani hapo tunaweza, kwa sababu wamefungana sana mechi za mwisho, hapa tunaweza kuomba goli mbili. Oh, sorry, hapo goli mbili, goli mbili hizo, yeah, goli mbili.
Kwa hiyo ndio hivyo, nimetumia kuchambulia kampuni ya DBet. Kama una akaunti andika DB bet Google, nenda Google andika DBet, fungua akaunti yako, sema promo code, weka Rama, oh sorry, weka neno bure, shazoea Rama 50, weka neno bure. Ukiweka bure, basi utapokea bonus hadi 100%. Hakikisha una subscribe katika channel hii, pia unaweza uka like video ama ukashare, na chini ya video hii nimekuwekea group la WhatsApp, ukigusa moja kwa moja itakupeleka WhatsApp.